Hiyo, lakini anapewa anaifanya. Kama kuna mtu alijua anointing ya Jerusalem, muulize kijana wa mama kanisa anaitwa Opati. Yule ndiye alijua anointing ya hapa. Alikuwa ofisi, hakuna ofisi anaweza ingia. Kuna wakati akaitiwa kazi ya NYS, akaniambia baba, nimeikataa hiyo tu, nimeikataa NYS, kufunza watoto wa NYS, na we una diploma, we una degree, we una nini, lakini unaambiwa you are qualified to do this. Let me tell you from today, kifunguo nachoenda nacho nyumbani, kifunguo nachoenda nacho kazini, pasiwe na yoyote atakayesimama na kusema utapenya. Hallelujah. When Jesus involved in your life, Jesus anakuanga master key.
Amen.
Master key unajua inamaanisha nini? Inafungua kila kifuli chochote. Hello. Mpe mtu high five mwambie enda level nyingine. Hallelujah. Ndio ikifika wakati utaanza kuwaimbia hatufanani, hatutafanana, kila mtu na neema yake, hatufanani. Hey. Hatufanani Baba. Na kweli hatufanani. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Kadongo, tulikuwanga na dada mmoja tunamwambia, maana kula alikuwa anafanya kazi, walikuwa wanachinja kuku. Sasa tunamwambia tuletee vichwa, tuletee miguu. Sasa ulikuwa ukimpa kama 50 anakuletea kama kilo hivi ama zaidi hapo. Sasa yeye ndiye alikuwa anakula kuku, sisi tunakula marondo. Lakini saa hizi tunaweza mnunulia kuku. Tena si ya kizungu, tuna kienyeji. Hatufanani, hatutafanana. Nakumbuka siku moja wakati nilipoacha kazi, mtu mmoja akaongea akasema, tuone sasa kama atakunywa chai ya maziwa na kama ataweza kulipa nyumba. I thank God. Nakumbuka kuna mzee mmoja hapa aliamua akaniambia, Pastor njoo. Akaninunulia mchele gunia, akaninunulia nini. Siku hiyo naingia na budget ya kushangaza majirani, ni kama unafungua duka. Haleluya. Yaani wanadamu wanapokupika vita ndivyo zaidi Mungu anafanya kitu kipya. Na kuanzia leo nimekuombea, kama unapigwa vita mahali, anza upya leo katika jina la Yesu. Usifocus na kulia. Unalia nini? Usilie. Halo, anasema usilie. Unalia nini kwa wanadamu? Wanadamu hawatakusaidia na kitu, lakini ukimlilia Mungu atafanya nini? Haleluya. Kama ukuta wa Yeriko ulipomoka, kwani wewe umewekwa katika shimo gani? Hilo shimo aliwekwa, soon unatoka ndani kwa jina la Yesu. Patie mtu high five, mwambie utatoka kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa uko hapa na njia unayoendea unaona kama kuna kisa, haujui utatoka vipi. Hata hiyo ilifanyika kwa wana wa Israeli. Walipofika kwa Red Sea, maji yalikuwa yamekasirika, wakashindwa watapita namna gani. Lakini Mungu akamwambia Musa, waambie wanangu wasimame tu, let them stand still, na waone wokovu nitakaowafanyia. Na akamwambia Musa, gusa maji, njia ipatikane. Hapo penye watu wanasema hutatoboa, mimi naona kuna njia, mimi naona kuna njia. Mimi naona hiyo ndoa wanasema hutoboi, mimi naona kuna njia, naona.
Itapatikana. Kuna watu njia itapatikana jioni ya leo, kuna watu njia itapatikana usiku wa leo, kuna watu njia itapatikana mwaka huu, kuna watu njia itapatikana katika jina la Yesu Kristo. Maana mwenye kifunguo Yesu Kristo amekwisha fungua malango, malango yote yako wazi. Liko lango moja wazi, milango. Kumbe huyu alikuwa ameweka hii ati, na Yesu akawaambia, amini nawaambia, kabla ya Ibrahimu kuweko mimi niko.
Amen.
Sasa kabla Ibrahimu azaliwe Yesu alikuwa. Angalia hiyo miaka. Eh? Alafu hapo chini waliposikia wakafanya nini? Sasa watakaposikia habari zako, sikia vile watasikia habari zako. Ehe. Basi
Basi wakokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni.
Hata wewe wakipambana kutafuta mawe watakuta umechomoka tayari.
Amen. Amen.
Amen. Don't worry. Milango kufunguka na milango kupasuka, hiyo ni kitu inaenda kufanyika because the owner of the key, Jesus Christ, tayari yuko kwa maisha yako. Kile unahitaji tu usimpoteze. Usifanye kama yule mzee pale Bombolulu aliambia mwenzake, unaniambia nini? Akamwambia wewe na kuchapa na wokovu wako. Yule akamwambia usione nimeokoka, naweza muacha Yesu wangu huko nifuke barabara tumalizane kwanza. Lakini alipomwacha Yesu akivuka barabara, gari ikampata. Wewe hata kama wanakufuruka, nenda na Yesu, wakufuruke na Yesu. Tuko pamoja? Petro akiwa gerezani, kanisa likaomba, the owner of the key akatokea ndani ya gereza. Maandiko ikasema milango yote ikafanya nini? Ikafunguliwa, mlango wa nje, mlango wa ndani, mlango wa chumba cha ndani. Maandiko inasema Petero akasema alipotoka aliona ni kama anaota, lakini alipofika mlangoni akaambiwa, sasa vaa viatu vyako, naenda nyumbani. Ni kitu gani kigumu kwa Bwana? Ni kitu gani kigumu? Ni kitu gani kigumu? Ni mlango gani mgumu? Na mbona unafunjika moyo, unafunjika moyo? Uko darasani unafunzwa jinsi ya imani, alafu unafunjika moyo, unasema kanisani sitaenda. Nani alikwambia? Majaribu ni yetu. Mimi kama singepitia jaribu la kukosa watoto kwa miaka 7, singekuwa na imani ya kukutia moyo. Ungekuja na jaribu la kusema pastor, nimekosa watoto kwa miaka 2, na mimi nakwambia oh jamani, Mungu amekuonea. Lakini sasa nilipitia, najua vile nakutia moyo. Nishawahi lala chini kwa mkeka, najua ukisema unalala chini ya mkeka, najua vile nakutia moyo. Nakwambia siku moja asubuhi itafika. Haleluya. Na unajua ukilala kwa mkeka ukizoea, hata siku unanunua mattress tena unasikia unaumwa. Mattress pia tena inakuumiza. Ushawahi jua hivyo? Hamjui, hawa hawajalala kwa box. Ukilala kwa box ama kwa nini kwa mkeka unazoea. Ukinunua ile siku umenunua mattress, ukiamka asubuhi unaumwa. Mwili haujazoea kulala mahali soft soft. Haleluya. Ukitaka kujua mwenye funguo akifungua milango, maandiko yanasema Paulo na Sila wakiwa gerezani walikuwa wakiomba tu wakimsifu Bwana, lakini ghafla kukaingia na tetemeko la ardhi ndani ya gereza, na pale gerezani, hey, maandiko yanasema milango ikaanza kung'olewa. Nani alikuwa anang'oa? Jesus.
Is the honor of the king. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the Jesus started and Jesus ended. Jesus is a master key. Jesus is the key. Prayer,
Prayer is the master key.
Hey.
Jesus started by
Prayer and ended by prayer.
Prayer is a master
key. Prayer is the key. Prayer is the key.
Prayer is the master key. Jesus started by prayer and ended by prayer. Prayer is the master key.
Ukiwa na Yesu leo, usihofu. Milango mingapi, watu wangapi wamesimama kuzuia baraka zako? Huu mlango ukifungwa huu, kuna mwingine tu hapa uko wazi, na ukienda unapulingi jina lako, unapulingi jina lako, unapulingi jina lako. Nataka tu inamisha uso wako, umwambie the owner of the key, ni nini ambacho unaona kigumu kwa maisha yako? Ni nini ambacho unaona hakiwezekani mbele yako? Mwambie Yesu, umesema milango imefunguka, fungua na huu wangu, fungua huu wa biashara, fungua huu wa ndoa, fungua huu wa amani, fungua huu wa uponyaji, fungua huu wa kibali, fungua huu wa neema, fungua huu wa biashara, fungua huu Bwana. Mwambie Bwana tu, mwambie Bwana, ni mlango gani? Ni mlango gani? Ni mlango gani? Hata kama mlango huo kifuli hakuna, kifungua hakuna, Bwana atafunja mlango. Alifunja wakati wa Paulo na Sila wakiwa gerezani, akafungua malango wakati wa Petero akiwa gerezani. Anaweza fungua tu, anaweza fungua, anaweza fungua. Unatoka, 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 unatoka baba, unatoka baba, unatoka baba, unatoka. Bwana akasema, mlivyokaa penye mlima huu vyatosha, vunjeni kambi, msonge mbele. Vyatosha kunyanyasika, vyatosha kuonewa, vyatosha kudhulumiwa, vyatosha kuombaomba, vyatosha kukopakopa, vyatosha, vyatosha.